Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anatusimulia hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi yule ambaye ndani ya moyo wake kuna japo punje ndogo ya kibri. Kibri hata kidogo haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna uzito japo mdogo wa kiburi, hatoingia peponi. Katika masahaba wakawa wamepuzzle kidogo, wamestuka. Mmoja akaona aseme, pakarekodiwa, qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ya Rasulallah, mbona mtu huwa anapenda nguo zake zipendeze na avae viatu pia apendeze, ya Rasulallah? Kama vile anauliza, kwa hiyo ya Rasulallah, nikivaa nguo yangu nikajisikia imependeza, niko vizuri, viatu vyangu vimependeza, viko vizuri, hiki pia kiburi hiki kitanifanya nisiingie peponi? Umeipata sura yake? Umeelewa? Yaani binadamu alivyoumbwa huwa anajisikia raha akivaa vizuri, anajisikia raha, anaona naye amependeza mbele ya wenzake. Je, hata hii nayo itakuwa ni punje ya kiburi, itanifanya nisiingie peponi? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, kwa hakika Allah ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Hakukatazwa mtu kupendeza. Maana yake ndio hiyo, kwamba kupendeza ukajisikia raha umevaa vizuri haina maana kwamba hicho ni kiburi. Ehe, ya Rasulullah, sasa kiburi ni nini sasa? Akabaini akasema, alkibru batarul haqi wa ghamtun nas, kiburi ni kuikataa haki na kudharau watu. Hapo kiburi ndipo kinapopatikana. Haki inazungumzwa, unaikataa, hiki kiburi, umeshaielewa. Na unaweza ukaikataa kwa sababu aliyeongea ni nani. Hapo sikubali kwa sababu aliyesema ni fulani. Kudharau watu, huyu nini bwana, au ndo atatuambia nini huyu bwana, kiburi hicho. Hii ni haki, umeielewa hujaielewa? Nimeelewa. Sasa ndo atuambie yeye. Kwa hiyo hiki ni kiburi hicho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka vitu viwili hapo vikae vizuri. Kupendeza, mtu kufurahia kupendeza kwake, la hasha, hakuna matatizo. Mungu amekupa neema, ikaonekana athari ya neema kwako, hapana shida. Kwanza Mungu anapenda hivyo kumuona mtu amemneemesha, athari ya neema ikaonekana. Lakini sio athari ya neema ikaonekana kwa ajili ya kusumbua watu. Mwenyewe tu anajisikia raha kwa athari ya neema. Na neema hizo hizo zikionekana, zinapohitajika kwa mwingine pia kusaidia kunawezekana, lakini sio anaonyesha halafu hawezi hata kusaidia. Kwa mfano, kuna tabia mbaya ya siku hizi, baadhi ya watu akimvisha mwanawe vizuri, anampiga picha akamtoa kwenye mitandao. Akipika chakula kizuri, anakipiga picha nacho akakirusha. Sasa pale unaporusha kwenye neema kama ile, wenzio wakiwa hawana kama vile hivi, wakikusogelea na wewe kidogo akwambia, bwana, tumeona mambo yako si mabaya, basi tupige tafu na sisi. Uko tayari? Umetangaza tangazo lile, uko tayari na ukifuatwa? Sio uonyeshe tu alafu uumize watu, hapana, hilo ni kosa. Kama umetangaza namna ile, maanake uko tayari hata ukifuatwa usaidie, sawa. Umetoa tangazo ili watu wakujie. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kama kitu ambacho ni neema fulani na huwezi ukaisaidia, ni kidogo, ficha.
Hata mtu amechukua matunda anakwenda nayo nyumbani kwake, kama akiona kwamba watoto wa jirani wakiyatamani hawezi kuwapa kwa udogo wake, basi ingia nayo kwa siri, sio unayoonyesha alafu huwezi kusaidia. Kwa hiyo tuangalie vipengele hivi. Allah hamkatazi mtu mazuri alionayo, kuwa amevaa na amefurahi, ana nyumba nzuri amefurahi, ana kitu kizuri amefurahi, hakatazi hilo. Hizo ni neema, mtu atumie neema kwa ajili ya kumshukuru Allah, ni sahihi na azitumie vizuri. Lakini kiburi, haki inapozungumzwa usiikatae na usidharau watu, huyu nani, huyu nani, au haki hii amenieleza fulani. Nairudia tena hadithi haraka haraka, sikutaka kusema maneno mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Anasema Mtume, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna japo uzito mdogo wa kiburi. Qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana ya Rasulallah wa na'luhu hasana. E mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtu naye hutokea akapenda nguo yake iwe nzuri, akapenda viatu vyake viwe vizuri. Mtume akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Allah ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Maana yake hakukukatalieni mambo mazuri kukuonekana kwenu. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki baada ya kuijua na kuwadharau watu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah atujalie tusiwe na kiburi, atuongoze njia sawasawa, na tukielezwa haki tukubali. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.